Ni juhudi za kumtafuta jamaa anayeaminika kukwama katika jumba hili lililoporomoka mapema leo katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado.
Nilisikia tu sauti around 2:45 a.m. We just heard a loud bang and then dust all over.
Wenyeji wakishirikiana na maafisa wa shirika la kupambana na majanga walipata mwili wa jamaa mmoja.
Mkono mmoja ndo ile, mguu ndo hiyo, kuna mguu ingine pale.
Kaimu mkurugenzi wa shirika hilo akiongoza shughuli hiyo.
Four survived. One is confirmed dead because we have the body already. One of them we have retrieved, and one is said missing and is believed is still in the building.
Mmoja wa manusura akitueleza yaliyojiri.
Sisi tulikuwa tunalala pande ya juu na huyu jamaa bado tunatafuta. Sasa vile mwenzetu alikuwa nimepata nafasi hapo chini, ndio nikasema leo wacha nihame nilende nilale wapi? Chini.
Wenyeji wakilalama kuhusiana na jinsi ujenzi wa nyumba hiyo ulivyokuwa ukiendeshwa.
Nyumba inajengwa na miezi 5, nyumba ya ghorofa 6 na inanyimwa chuma.
Eneo hili la kupata ushauri likiwekwa ili kusaidia manusura waliosalia, shughuli za kumtafuta anayesemekana kukwama zikiimarishwa, huku usaidizi zaidi ukitarajiwa kutoka kwa wanajeshi. Mkasa huu unajiri licha ya onyo kali kutolewa dhidi ya wanakandarasi wanaoendesha ujenzi kiholela na kuibua maswali mengi kuhusiana na sheria zilizopo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.